Mwendeshaji baiskeli mashuhuri Ben Hagai amerejea nyumbani leo baada ya kukabiliana na mkondo wa kilomita 7000 kwenye mataifa 9 barani Afrika. Safari ya Hagai ni mojawapo ya juhudi za kuendeleza uhamasishaji wa usalama barabarani.
Safari ya Hagai ilianzishwa rasmi na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko jijini Nairobi mwezi Juni, huku akizuru mataifa 9 yakiwemo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania, Zambia, Msumbiji, Zimbabwe na Malawi.
Cycling was the option because I was doing every day. I decided, hey, I'm going to do this. The question about the countries, I chose countries which were affiliated to my past life and experience as alumni for Global Health Corps. So I picked the country based on that.
Ilikuwa safari ya kipekee kwani alisafiri peke yake, lakini kwenye mazungumzo na runinga ya KBC Channel 1, Hagai alisema kuwa waendeshaji baiskeli wengine walijiunga naye kwenye safari yake mara kwa mara.
There is no limit to physical fitness. I cycle with two people, the masters, a 70-year-old and a 59-year-old. Those are very senior citizens. And they keep physical fitness as part of their journey.
Licha ya changamoto alizokumbana nazo, aliongeza kusema kuwa lengo lake kuu ni uhamasishaji wa usalama barabarani na ni jambo ambalo ataendelea kufanya hata katika siku zijazo.
Let me say moments that just made me feel weird was when I passed through a national reserve in Zimbabwe. It was the toughest because I was crossing a national park with no people, and then at the same time climbing through the Zambezi escarpment. It was one of the moments I almost thought if there was a chopper to pick me, that would have been that time.
Hagai alilakiwa na familia na marafiki zake waliomwandalia dhifa ya chakula cha mchana. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.